Waweze kutambua na kuthamini kazi nzuri inayofanywa na serikali katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Naomba kukumbusha kuwa hakuna amani, hakuna maendeleo, hakuna furaha katika jamii kama uhuru wa habari katika jamii hiyo haupo. Naomba nirudie, mimi ni muumini wa dhati wa maneno haya. Hakuna maendeleo, hakuna amani, hakuna furaha katika jamii husika kama uhuru wa habari katika jamii hiyo haupo. Ndio maana ni muhimu sana tukahakikisha uhuru wa habari unalindwa kama msingi wa maendeleo, wa amani na furaha katika jamii yetu. Lakini mtaalamu mmoja wa mambo ya sayansi ya jamii anasema, na naomba ninukuu kwa Kiingereza, "The people must know before they can act, and there is no educator to compare with the press." The people must know before they act, and there is no educator to compare with the press. Anaendelea anasema, "Freedom of expression guarantees popular participation in the decisions and actions of government, and popular participation is the essence of any democracy." Tukiamini haya, tutajenga msingi wa jamii nzuri yenye maendeleo, yenye furaha na yenye amani. Na hilo linawezekana, na huo ndio msingi wa kongamano ambalo leo tumejenga msingi wake. Historia itawakumbuka kwa kuanzisha jambo la muhimu kwa maendeleo, furaha na amani ya nchi yetu. Hongereni sana. Ndugu viongozi na wanahabari, ninawapongeza sana kwa uteuzi wa mada za kongamano hili. Mada hizo ni pamoja na maendeleo ya vyombo vya habari, uongozi na uzalendo, sheria mbalimbali katika sekta ya habari, mafanikio na changamoto katika sekta ya habari, mawasiliano ya kimkakati, uandishi wa habari wenye kujenga, yani constructive journalism, ni katika maendeleo ya sekta zingine kama tehama, afya, kilimo, miundombinu, elimu, demokrasia na kadhalika. Hapa niwapongeze sana kwa ushiriki wenu chanya katika kampeni ya matukio mbalimbali ya serikali. Wanahabari, katika kipindi cha mwaka mmoja mmeshiriki vizuri sana, na mimi kama waziri wenu kwa niaba ya serikali tunapongeza ushiriki wenu chanya, lakini pia tunashukuru kwa ushirikiano wenu uliopo kati yenu na serikali. Ziko kampeni kadhaa. Kampeni ya sensa ya watu na makazi mwaka 2022, wanahabari mmeshiriki vizuri sana. Hamasa ilikuwa kubwa ya kiwango cha juu kabisa, haijawahi kutokea katika sensa zilizopita, lakini hii ni kwa sababu ya ushiriki wenu. Lakini kushiriki kwenu kutoa habari kuhusu tahadhari ya Uviko 19 na zingine nyingi, utunzaji wa mazingira na mambo mengine mengi ambayo mmeyafanya. Na wasihi endeleeni na moyo huo, serikali iko tayari kuendelea kushirikiana nanyi. Naomba kutumia nafasi hii kutoa wito.